Hapa nimefika, sio mimi, ni wewe. Hapa nimefika, sio mimi, ni wewe. Hata yale ninafanya, sio mimi, ni wewe.
Wimbo mtamu tena sana pale wake Joybilliah. And ukiona wimbo ukiimba unajua it's a special edition. Today we are featuring her here on this episode ambayo ni kwamba tuko hapa na yeye kwa sababu watu wamemuitisha sana, tukasema kwamba na sisi ni nani, kwa sababu Mungu ametupatia grace, tutakuwa na yeye hapa na hapo ama yupo ndani ya studio siku ya leo. She's one of the top rising Kenyan gospel prodigy ama gospel minister ambaye ako hapa siku ya leo. Nataka tukaweze kumuongelesha tuone kwamba anatoka wapi, alizaliwa wapi. Now that song has gone viral and what is happening now. So ladies and gentlemen, kings and queens, boys and girls, and wherever you're watching us from, oh, I want to bring you one and only Joybilliah. Karibu sana Joybilliah. You are looking smart and beautiful.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Sasa unajua wimbo wako umetrend sana. Na wakati ambapo umetrend, how is that feel? How does it make you feel like? Sahi.
Nasikia vizuri sana kwa sababu wimbo imeenda mbali sana, hata kwa siku naweza pata watu wameangalia watu wengi sana, na sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Wow. Na nataka watu wakujue tu juu kuna mtu anashangaa, unajua ukiona hiyo video mtu hawezi jua ni mtoto juu venye umevaa, unaona? Lakini sasa hii nataka watu wakujue vizuri, si ndio? Joybilliah, uko na miaka ngapi kwanza na uko class gani?
Kuna miaka 12.
12 years. Wow. 12 years ni mtu alizaliwa 2012. Si ndio? Ulizaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
Wewe ni mtoto wa mwezi wa 9. Na uko class 7. Which school is that?
PCA Jitegemea.
Jitegemee. Na unategemea Mungu. Iko wapi hiyo Jitegemee by the way?
Iko Shabab.
Shabab. Unajua kuna watu wanakuwatch kutoka US na wengine wanakuwatch kutoka Mombasa, wanashindwa Shabab ni wapi? County gani?
Nakuru.
Nakuru County.
Yeah.
Wow, kwa hivyo umetoka Nakuru County today?
Yeah.
Saa ngapi sasa?
Saa 10:30.
Saa 10:30.
Yeah.
Wow, pole kwa safari.
Asante.
Lakini usijali, next time watajenga airport utakuwa unaenda na ndege.
Amen.
Now, wakati ambapo umerudi shule, wimbo umetrend, ulikuwa umekuja kanisa la Jesus Winner pale la Sunday ukaperform. How was the reception wakati ulifika home?
Hey, ilikuwa mzuri kulingana na vile watu walikuwa wengi. Na sifa na shukrani zimrudie Mungu. Na mshukuru kabisa.
Wakati ambapo uliitwa pale mbele na pastor wakasema sasa now nataka tuite Joybilliah akuje hapa mbele atuimbie. Are you feeling frightened? Ulikuwa na feel kuogopa ama how was that feeling wakati uliitwa pale mbele na kanisa ni kubwa kabisa, watoto wamekuangalia?
Sikukuwa naogopa kwa sababu nilikuwa najua ni mioyo ya watu naenda kukomboa.
Ati?
Sikukuwa naogopa kwa sababu ni mioyo ya watu naenda kukomboa, watu wamrudie Mungu.
Wow. Alafu wakati uliona watu wamezama, people were crying, uliona hiyo video, watu wanalia. I think hiyo video nimeona iko karibu 1 million views pale Facebook, umeona? Na wakati unaona watu mioyo za watu zinaguswa, watu wanalia, watu wanaabudu Mungu, watu niliona Bishop Edward Mwai na wengine wote wengi sana walikuwa wanalia pale. How does that make you feel?
I'm humbled kwa Mungu kwa sababu hiyo ni sign ya kuonyesha kwamba watu walikuwa wamenyenyekea kwa Mungu na kupitia nyimbo hiyo. Yeah.
Maybe wakati ambapo how did this song come about? Maybe did you expect kwamba itakuwa this big, ama did you have other songs that maybe uliona kama hizi nyimbo hiyo hii itakuwa kubwa ama compared to other songs?
Sikujua hata kwa sababu ilikuwa imewekwa siku ya kwanza, mama kaangalia akaifunga tena, akaachilia siku ya aliangalia iendi vizuri sana, akaifunga tena akaachilia siku ya pili, ndo nyimbo ilianza kuenda kabisa. Na tunashukuru Mungu.
Wow. Wow. Maybe uko na songs ngapi zingine juu watu wamependa wimbo sana na kwa YouTube ama zile nyimbo ambazo umeshaweka YouTube ama zile ambazo umeimba ni kama ngapi hivi?
Siwezi elezea hata.
Ni mingi?
Ni mingi, ya.
Wow.
So ulianza kuimba lini? Unajua sasa yuko 12 years sasa tu unajua watu wengine wakiulizwa wanasema nilianza kuimba nikiwa mtoto. Wewe ni mtoto tayari, so ulianza kuimba ukiwa miaka ngapi hivi?
Nilianza kuimba nikiwa 9 years old, yeah.
9. Wow. So you've been singing for those are 3 years? Sasa yuko 12, eh?
Yeah.
So hizo ni so that 9, that's ukianza, that's 9 recording.
Mm-hmm.
Oh, lakini
Hiyo 9 nilikuwa maybe watu wakiimba kanisani, praise and worship wakiitwa madhabahuni, ndio nami pia naenda na naomba microphone, tunaimba nao.
Ah.
Yeah.
Ah, hiyo talent uliitambua aje?
Mama aliangalia, huwa naimba sana, nilikuwa napenda kuimba hata kwenye madhabahu, na hapo ndio nilifika nikamwambia nataka kwenda kwenye studio. Yeah.
How was the first experience ukiwa pale studio?
Nilikuwa nafurahi, hata sikuwa nagojea kuenda. Nilikuwa
You were excited.
yeah.
Wow, that is so nice. Ukiangalia vile ambavyo watu wanakuwa touched pale ukiimba, maybe have you ever felt like siku moja utaimba maybe in a bigger crowd kabisa? Ama ushaifikiria ama ushaikuwa na ndoto kama hiyo?
Hapana, hata aliniambia hiyo kanisa iko na watu wengi, sikuamini bado, lakini venye ilifika na hata masaa watu walikuwa wanaingia, sikuamini bado.
By the way, ulifika kama saa ngapi kanisani hiyo siku?
6, seme 6.
Na ukapata kama kanisa karibu inajaa.
Mhm.
Wow, na kanisa nyinyi ya Nakuru nyinyi mnaendanga saa ngapi kanisani?
Saa 2.
Saa 2.
Mm.
Sisi saa 2 tunakuanga karibu tunaingia kwa neno. Aha. So maybe hiyo challenge ambayo umeona vile ambavyo watu wanaabudu Mungu, maybe has it triggered some passion for you for Christ?
As in, repeat again.
Vile ambavyo ulikuja ile hiyo kanisa Jesus, ukaona watu wanakuja mapema, watu gai, ukashangaa. So maybe umeona kwamba kama ni kitu ambayo imeweza kukuchochea pia wewe uanze kuwa na msukumo wa kutafuta Mungu zaidi.
Yeah, niliona kwamba hawa watu wako na kiu ya kumtafuta Mungu sana na ni vizuri. Yeah.
Pia, kwa hivyo pia watu ukiwa kule nje watafute Mungu zaidi, si ndio?
Yeah, kabisa.
Nikuulize hili swali, maybe ukiwa hivyo ushaifunga ama wewe unafunga?
Nishaifunga kwa ajili ya huduma yangu kwa siku 2. Yeah.
Ah, inakuwa hiyo experience inakuwa namna gani wakati umefunga?
Ilikuwa tu vizuri.
Ah, hiyo ni kitu mzuri sana kama gospel minister ukuwa unashikilia hivyo, eh?
Yeah.
Mama atakusaidia zaidi hapo pa kufunga, ndio utakuwa unaendelea vizuri sana. But we are happy for you na sisi tutakusupport. Na now that this song has gone viral and itazidi kuenda viral, maybe unaona, do you have other projects ama uko na wimbo ingine maybe unafikiria mtarecord au mtafanya video?
Asante. Yeah, I think next week kutakuwa na wimbo ingine ya recording. Yeah.
Ah. Okay, ulitoka wakati uliimba last week Sunday, eh? So Monday ukaenda shule. Kuna wanafunzi walikuona wakasema, "Okay, tulikuona kwa TV," nini, wakaanza kutweet kama superstar.
Waliniambia, "Hey Joy, tulikuona kwa TV." Hey, kumbe nilishangaa kwa nini hukukuwa huku, kumbe ulikuwa huko. Yeah.
How does that make you feel like?
Nilikuwa nasikia vizuri sana.
Na walimu?
Walimu walikuwa wananiambia, hata head teacher alikuwa ananiambia.
Ah. Wow, that's so nice. So sisi tutakusupport sana, eh?
Asante.
Na kuna watu wanakuwatch pale home. Maybe kuna pia the upcoming musicians kama wewe ama younger than you, they would like to also be like you. Ungewaambia nini pale wenye wanakutazama sai live?
Naweza kuambia that usizuie talenta yako, hata kaa ni umework na haijafanya, usizuie, endelea kujaribu kwa sababu practice makes perfect.
Wow.
Utaanza hivyo lakini utaenda kama umekuwa star, maybe umefikishia watu mioyo wengi. Kama mzazi unaweza saidia mtoto wako anache hiyo talent na ataenda mbali. Yeah.
Sasa at age 12, what are some of the challenges, changamoto ambazo umepitia kama mwimbaji?
Hai, changamoto. Changamoto ni mingi kwa sababu kubalance masomo na uimbaji ni ngumu sana. Inabidi utoke shule, ukuje uanze kufanya homework, uoshe nguo zako, Ukimaliza ndo sasa unaweza kaa ile maneno moja moja unaweza toa kwa wimbo, unaanza unaweka chini.
Speaking of kuja pale nyumbani na kuanza kufanya homework. Ukifika home mama anakutreat kama super sana. Wewe Joybilliah, kuja hapa osha vyombo wewe. Nitakupiga kofi usipoosha. Ama anakutreat kama oh my God wewe, mama anakutreatinga aje ukiwa home?
Home ni home tu kawaida venye iko.
Hakuna ustaa huko. Kai, hata venye ulikuwa umeimba ya church watu wamelia. Ulirudi home mama akaza mama akakuita tu Joybilliah, osha osha vyombo. Ah, okay, mko wangapi home?
Tuko 8.
8.
Yeah.
We ni namba?
3.
Number 3. Hey, uko namba smart sana.
Asante.
Now, surprise, naona kwamba mtu ameingia anafanana kama mama. Nataka nione, sijui kama ni yeye. Kuna mtu anaingia. Hebu akuje hapa nione kama ni yeye juu sijui kama ni yeye. Aha, ndio huyo. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Wewe ndio nani tuambie hapo juu mimi naona tu umeingia hapo na nashangaa leo tuko na mgeni hapa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ehe. So jitambulishe.
Kwa majina naitwa Pastor Naomi, natoka mji wa Nakuru, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ehe. Yes. Yes.
Mama Joybilliah.
Mama Joybilliah wenyewe, si mama wa huyu wa kudandia, ni wa ukuzaa.
Yes. Original.
Original.
Yeah.
Now, beautiful. Karibu sana mama.
Thank you.
Mama Naomi. Wewe ni mchungaji kanisa lipi kwanza?
Yes. Kanisa letu ni Destiny Reconciliation.
Destiny Reconciliation.
Yeah.
Liko upande upi?
Our mother church iko Chavakali,
Ehe.
lakini kanisa letu liko Nakuru.
Nakuru upande upi? Unajua kuna watu wanakutazama pale wangekuja, wangetamani kuja kupa.
Nakuru ukifika Shapa unateremka kidogo mahali panaitwa Masembe. Kuna kanisa la PCA liko hapo kubwa. Kanisa letu liko mbele ya PCA.
Mbele ya PCA.
Yeah.
How many kilometers kutoka Nakuru town? Ama okay, ukipanda gari unalipa pesa ngapi?
Kipanda gari una gari matatu ni 50 shillings.
Ah, kwa hivyo hapo ni mahali si mbali sana.
Yeah, si mbali, na pikipiki ni 70 bob.
Oh.
Yeah.
Usiku sana ikifika hapo inakuwa so. Ama huwa wapandishangi?
Ni 100. Ah, ni 100 ikifika usiku, yeah.
Ni 100. Na watu wa nduthi wanakuwa na kibali ya kuongeza fare usiku ikifika. Karibu sana mama. Na we are so much humbled kukuwa na wewe hapa.
Asante. Asante.
Lakini sasa because unajua Joybilliah yako hapa na ukiwa hapa lazima utuambie story kidogo kuhusu Joybilliah kuzaliwa, ilikuwa aje?
Yes.
Yes. Tuambie kitu kidogo kuhusu maybe kuzaliwa kwake.
Wow, kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya Joy. Amekuwa joy kwetu pia. Ni joy na ameleta joy kwetu pia.
Furaha. Ehe.
Ya Joy ni mtoto wangu, amesema tuko wanane akahesabu mpaka papa na mama.
Yes, ni ukweli.
Yeah, so hiyo familia yote imepepa watoto. Niko na watoto 6, watoto 4 wasichana, vijana twins wawili.
Twins.
Wa mwisho.
Kutoka hapa na kusalamia. Unajua kibali kuna vile ambavyo mtu akitaja twins, kuna kitu inaingia ndani yangu nasikia vizuri.
Yes. Amen.
Ni identical?
Yeah, kabisa.
Wanafanana?
Kabisa.
Ah, kanisa nakuja hiyo reconciliation.
Thank you.
Kwa sababu tu kuwasalamia.
Yes.
Wow.
Yeah, Joy ni mtoto wangu wa tatu. Nilipata mtoto wa kwanza, mtoto msichana. Nikapata mtoto wa pili msichana. Na mambo ikuenda vizuri.
Kwa nini?
Vile mnajua watu tumetoka kule chini, hii ruti ya chini Western huko Kisii huko, wakati kama hujaonekana na mtoto kijana, kuna vile haukui sawa. So nikawa nimekecheliwa sana nilipopata mtoto wa pili, lakini sikukuwa na option. Na niliposhika mimba ya tatu pia ambao ni Joy sasa. Sasa hapo Joy alizungumziwa hata akiwa kwa tumbo. Nikaonywa sana, nikaambiwa na kama raundi hii pia umepepa mtoto msichana, sasa itabidi umejipanga. So na kwa sababu sikukuwa na option, huwezi kutoa mimba. Na wakati huo sikujua nimepepa kweli msichana ama nimepepa kijana.
Ama kijana.
Lakini nilipojifungua nikajikuta nimejifungua mtoto msichana, mambo haikuenda vizuri hata kwa mume wangu, kwa sababu ya zile kejeli watu wanampea, sasa we si mwanaume, sasa we sijui unakaaje.
Hauna kijana.
Halafu na unajua sometimes life haikukuwa that easy. So nikaona ile kutengwa imeanza kuonekana kwa sababu ya kukuwa na watoto Wasichana. Na mtoto huyu akakua, akaanza kukua tu, lakini pia mtoto wa nne tena nikifikiria niko sawa, nikajikuta sasa ndio sasa ni kubaya zaidi.
Msichana tena.
Tena nikapata ni msichana. Sasa nikaambiwa tena huyo mtoto ni msichana, kwa sababu huyo wa nne nilifanya skani nikaambiwa ni msichana. Mpaka ikafika mume wangu akaniambia huyo mtoto sioni tukizaa, tuotoe tu, tutoe. Lakini nikamwambia hapana, wacha tu tuzae. Lakini ile hali kuna kutengwa ulikuwa mwingi sana. Lakini nataka kushukuru Mungu ya kwamba nilimwambia Mungu siku moja ikifika utanikumbuka na mtoto kijana. Basi hata nikifanya family planning haitasuiliwa na wewe. Ninakumbuka nikipata mtoto wa nne na huyo mtoto akachomeka, nikakaa sana hospitali.
Kuchomeka aje?
Alichomeka, tulikuwa tunapika mandazi, so akaswim ndani ya karai, so na akachomeka vibaya. Sasa huyu mtoto akakaa hospitali na alichomeka wakati Mungu amenilazimisha. Alikuwa anataka niende kuombeaga wagonjwa hospitali, nikakataa.
Huyo mwenye anafuata Joybilliah sasa.
Yeah. Hata huyu alichomeka, hata yeye alishaingia mkono mmoja, ukiangalia ilibakigi nyama. Alichomeka, lakini yeye sasa alipona, huyu mwingine alichomeka vibaya. So wakati alichomeka na huyo mtoto nikawa ninahubiri, wakati huo nilikuwa mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji?
Nilikuwa mwimbaji.
Bado unajua kama ulikuwa
Saa hii Joy amechukua, sijui kama amenipakishia. Sijui. So tukawa tunaimba, unajua kina Fenny Kerubo.
Ehe.
Tukawa tunatoka Nakuru tunaenda tunahubiri Injili, na nikaamua nikaacha huyo mtoto akiwa amechomeka. So tukiwa tunaimba kule Kisii, tukitembeza CD kwa barabara.
Zile siku za CD.
Yeah. Mtoto akiwa na mwaka moja na nusu nikajikuta niko na mimba. Sasa hapo ndio nikasikia ninaweza kuhama, nisikaa hata hii dunia, kwa sababu hakuna kitu ingine nilijua isipokuwa tena kuzaa mtoto msichana. So na nikajaribu kuficha hiyo mimba na haikufichika. Kwa mimba zote hiyo mimba ikaonekana zaidi kuliko zote. Sasa nikasema nitatorokea watu, watu watatangaza waseme ninatafuta mtoto kijana. Na mume wangu akagombana sana mpaka akawa anapigia watu simu, anaongea vibaya. Hakuna amani kwa nyumba, tukatengana, kila mtu anakaa kwa rumu yake, kwa sababu tena watoto napeleka wapi? Au wasichana wametosha, tena namuongezea wasichana. So nikawa katika hali ngumu, na mimi sikupenda kwa sababu nilikuwa na family planning ya 10 years.
10 years.
Yeah, so vile nilipata mimba siwezi kujua. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu na Mungu kukumbuka watu wake, akanibariki na vijana wawili, Shadrach Praise and Meshach Worship.
Wow. Hey.
Yeah.
Ama tuseme Abednego anakuja.
Abednego hawezi kuja.
Unasema hawezi kuja.
Wacha asikuje saa hii, watoto wangu watamleta.
Wow.
So hapo ndio nilianza kujua mtoto huyu akakua. Kuna wimbo huyu mtoto alipenda sana kuimba akiwa na miaka 8. Alikuwa anakimbia kwa madhabahu, alikuwa anaimba "We give you glory."
Wacha confirm. Unajua sisi hapa confirm.
Confirm hiyo vile ulikuwa unaimba.
Twende kazi.
We give you glory, Lord, and the honor. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory, Lord, and the honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy to be praised.
Wow, beautiful song.
Yeah.
Hata mimi napenda huo wimbo sana.
Alipenda hiyo wimbo kila wakati akienda mbele, nachukua mic anaanza kuimba. Na kweli nikajua huyu mtoto kuna kitu iko ndani mwake. Na nipo siku moja akaamuka akaniambia, "Mamu, nimeota ndoto, nimeota tumepanda gari kubwa, na hiyo gari nikaona ukitoa mapepo ndani ya hiyo gari." Na yeye akaniambia akaona akiimba.
Na akakuja na wimbo mmoja, hiyo wimbo hajaitoa mpaka saa hii, aliitoa akarudi akaiacha. Anaweza imba hiyo wimbo. Ilikuwa ni wimbo mzuri.
Twende kazi
Nilipokuwa mdogo.
Nilipokuwa mdogo mimi niliota ndoto. Mtoto mdogo mimi niliota ndoto. Nikamwona mama yangu akipewa gari kubwa. Nikamwona mama yangu akipewa gari kubwa. Ndani ya gari lile kulikuwa na watu wengi. Ndani ya gari lile kulikuwa na watu wengi. Nikamwona akiombea akiwatoa mapepo. Nikamwona akiombea na kuwatia moyo.
Haleluya. Nini?
Siku hiyo nikakimbia nje. Siku hiyo nikakimbia nje kuambia marafiki zangu.
Kwa vile nimeota, nilipofika hapo kwa TV nikakuwa nimefika. Sasa wimbo tutafanya nayo collab, sawa? Sawa Joy B. Utaniruhusu? Unajua mimi nakwanga mwimbaji mkubwa sana, ni venye watu hawatakangi kusema. Lakini tutafanya collab, si ndio? Haya mama, ulikuwa unaendelea wakati aliota hiyo ndoto sasa.
Ya, akaimba huo wimbo na alipoimba nikampeleka studio na akatoa huo wimbo, akatoa wimbo ingine ambao tena iko kwa album inasema, nimesikia kelele ndani ya masikio yangu, nimesikia kelele ndani ya masikio yangu,
Mara wanasema daktari, mara wanasema mponyaji, mara wanasema naweza. Mimi nimechanganyikiwa, ni kweli.
Nimechanganyikiwa, nashindwa la kusema. Mimi nimechanganyikiwa, nashindwa la kusema. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Oh, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Yeye ni mwalimu wa kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Ni daktari wa kweli, ni kweli.
Oh, ni
Ni kweli.
Wow, akaimba huo wimbo pia. Tena huko kwa nini? Maybe tutairudia tena, tutaiweka.
Haya, Hizo nyimbo mimi nitakuwa hapo, mimi nitakuwa naeka bass.
Thank you.
Unaona? Mimi nishajitolea hapa kufanya collab, so msiwe na wasiwasi. Hizo nyimbo zitolewe tafadhali.
Tutajitahidi.
Hizo nyimbo zitolewe.
Tutajitahidi. So kutoka hapo Joy tukaenda kwa studio, akanikujia na message nyingine nzito sana. Na hiyo message ilikuwa inaongelea harusi tatu.
Yes.
Na ilikuwa ni message nzito. Ananiambia nataka tuimbe hivi, ananipa sauti, ananipa maneno, lakini ikakuwa ngumu sana. So na kwa sababu ali-insist, tukatoka tuende kurekodi Kericho kama hatuna wimbo. So tukabook studio, nikamwambia tuende tu. Tukiwa kwa njia kwenda studio, sasa hapo ndio maneno ikakuja, ananiambia sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Na akaimba huo wimbo wa harusi tatu. Na huo wimbo ulipotoka hata sikuwa nimeelewa mambo na mitandao sana. Hiyo wimbo ikaenda viral. Ikaenda sana, I think saa hii inaelekea milioni 6.
Milioni 8, it's 7 point. 7 point something million.
So hiyo wimbo ilienda tu sana na ikagusa mioyo ya wengi. Hapo ndio Joy akaanza kujulikana, akawa amejijua sasa, anakuja ananiambia nimepata wimbo. Tukawa tumeingia studio, tukaendelea, akaimba harusi tatu ya pili, tukaendelea. Wimbo pia imekuja kujulikana, kuna wimbo ameimba Jiandae, Kilio cha Uchungu. Yeah. Na hiyo wimbo alipoimba Kilio cha Uchungu, kuna wimbo ninapenda sana aliimba kwa sababu ya vile maisha yetu iko. Aliimba huo wimbo, ndio nafikiri ndio haijamaliza miezi 2. Aliimba wimbo unasema Ombi Langu. Ombi Langu ni wimbo ninaopenda kwa sababu yeye mwenyewe alikuja na hiyo wimbo alipoangalia vile tunakaa katika familia yetu. Saa zingine tunaamuka tunafungiwa nyumba. Unajua saa zingine watu wanaonaga vile tumekaa, mtu anasema ah, huyo mtu anakaa vizuri. Lakini tulikuwa tunakuja tunafungiwa nyumba, Maybe hata watoto kukula kwa nyumba inakuwa ni changamoto. I think mchungaji ananielewa ama mchungaji mwenye ako anaweza kuelewa kile ninasema. So tukaendelea hivyo, na amekuja kutoa, wakakuja wakatoa collabo na Anoint Amani. I think ndio inaenda kumaliza mwezi. Sasa alipoweka huo wimbo Anoint Amani, huyu mtoto aliniambia anataka kumshukuru Mungu na akaweka wimbo wa kumshukuru Mungu. Alipoweka huo wimbo, mimi kwa kusema ukweli, mimi sikujua ni wimbo inaweza kuenda viral. Hapana. Kwa sababu huo wimbo aliimba na immediately nikataka huo wimbo hata tusitoke studio, tuifanye kama live, kwa sababu ni wimbo ya kushukuru Mungu. Hiyo si wimbo itatupea stress. So nikamwambia juu tumenini, wacha mwenye juu umemaliza kurekodi tukuje tushutiwe na iwekwe kwa mtandao. Kitu kazi ya Mungu ni tofauti tu na ya wanadamu. So mwenye alikuwa tushuta akasema, "Ah, mimi mpaka munipe pesa mzuri," na nikakasirika, nikawachana nayo. Sasa nilipowachana nayo, kuna wakati Miwa amekuja kunifanyia shoot video. Kuna wimbo pia ameimba hujatokea, inaitwa Salama na ni mzuri sana. Sasa alipokuja kufanya hiyo wimbo Kwa Yesu Salama, nikimpea hii wimbo nilikuwa tu na uzito. Sasa hii ni wimbo wa kushukuru. Si ninaweza fanya hata video ya 5,000? Kwa nini sasa nini? Yani, by the way, haikukuwa kabisa ile ya ukweli. Haikukuwa kabisa ati ni kitu, ati ilikuwa wimbo huo unisumbue kabisa. Lakini nikajikuta imemanage kuwekwa. Na baadhi ya zile video Miwa alifanya, video ya huu wimbo ikawa mzuri kuliko zile zingine zote.